Wizara ya Maji na Umwagiliaji, Mheshimiwa Midimu.
Anauliza, kumekuwa na tatizo kubwa sana la ukosefu wa maji safi na salama katika mkoa wa Simiyu. Je, serikali ina mpango gani wa kuwapatia maji wananchi wa mkoa huo? Naibu Waziri wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji, Mhandisi Isaac Kamwelwe anajibu.
Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeshaanza utekelezaji wa mradi wa maji safi kutoka Ziwa Victoria katika mkoa wa Simiyu kwa miji mikuu ya wilaya za Bariadi, Maswa, Meatu, Itilima, Busega na vijiji 253 vilivyopo umbali wa kilomita 12 kando kando ya bomba kuu. Tayari mtaalamu mshauri anakamilisha upembuzi yakinifu, usanifu na uandaaji wa makabrasha ya zabuni. Gharama za utekelezaji wa mradi mzima zinakadiriwa kuwa kiasi cha euro milioni 313. Mradi huu utawanufaisha wakazi wapatao 834,204 na unatarajiwa kutekelezwa katika awamu mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, awamu ya kwanza itahusisha kufikisha maji katika miji wilaya ya Bariadi, Itilima na Busega pamoja na vijiji vilivyopo kando kando ya bomba kuu, ambapo Benki ya Maendeleo ya Ujerumani imeahidi kutoa euro milioni 25 na tayari mkataba wa fedha financial agreement umesainiwa. Fedha zingine kiasi cha euro milioni 80 zitatolewa na Global Climate Fund, na ujenzi wa mradi huu unatarajiwa kuanza katika mwaka wa fedha 2017-2018 na utachukua miaka miwili hadi kukamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, awamu ya pili ya mradi itafikisha maji katika wilaya za Meatu, mji wa Mwanuzi na Maswa kwa gharama ya euro milioni 208. Fedha hizi pia zinatarajiwa kutoka katika mfuko wa Global Climate Fund.
Mheshimiwa Midimu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwanza kabisa namshukuru Naibu Waziri kwa majibu mazuri yanayotia moyo. Kwa kuwa mradi wa maji wa Ziwa Victoria utachukua muda mrefu ili kuwawezesha kupata maji kwa wilaya zote za mkoa wa Simiyu, je, serikali ina mpango gani wa dharura wa kuwapatia maji ya uhakika wananchi wa mkoa wa Simiyu? Swali la pili, kwa kuwa mji wa Maswa sasa hivi una matatizo makubwa ya maji, wanakunywa maji machafu, na kuna mradi wa chujio ambao ni wa muda mrefu. Je, ni lini serikali itakamilisha ili wananchi wa Maswa wapate maji safi na salama?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Midimu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la kwanza amesema kwa sababu mradi huu utachukua muda mrefu, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha sasa wananchi wanapata huduma ya maji? Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mpango wa uendelezaji wa hii sekta ya maji tayari tumeshatekeleza miradi mbalimbali katika mkoa wa Simiyu na kuna maeneo ambayo kwa mfano Nyangili, Mwamanyili, Bukapile, Bulima, Lamadi, Lukugu, Manara na wapi, tayari miradi hii kuna ambayo imekamilika na mingine inaendelea. Lakini pia juzi tumepitisha bajeti na katika mkoa wa Simiyu tumeweka bilioni 9 ili halmashauri ziendelee kutekeleza miradi ya maji, kuhakikisha kwamba wakati tunasubiri ule mradi mkubwa, lakini wananchi wanaendelea kupata huduma ya maji. Na bado kuna maeneo kama Bariadi, kuna huu mradi wa visima vya Misri, tumechimba visima pale na nimeenda mwenyewe Simiyu, maji yanapatikana. Swala la Maswa, Mheshimiwa Mbunge, ni kweli ukiangalia ule mradi hata utakapoanza eneo la mwisho utakwenda Maswa. Kutokana na hilo tayari hata jana tulikuwa na kikao, tumeagiza Kashuwasa washirikiane na halmashauri ya Maswa ili tuweze kuona uwezekano wa kutoa maji kutoka bomba linalokwenda bomba lile kutoka pale Shinyanga, ili tuweze kupeleka maji kwanza kwa muda pale Maswa wakati tunasubiri mradi mkubwa.
Waheshimiwa, kutoka tumeshatumia dakika 25 za mijadala ambayo tumeshavuka kile kiwango kilichotakiwa. Nampa Mulugo peke yake, wengine na kushauri waziri wa maji, ili swala maji ni zito, ukae na wabunge wote hawa ujaribu kuyamaliza. Mheshimiwa Mulugo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa upendeleo wa kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Songwe lina uhaba mkubwa sana wa maji, lakini niongelee kata moja inaitwa Totowe, ambapo mimi mwenyewe kwa juhudi za mbunge niliomba mradi wa Mheshimiwa Sabodo nikachimba kisima kikubwa sana, na kisima hicho mpaka ninavyosema hivi bomba hilo linatoa maji kutoka mwaka 2012 mpaka leo maji yanatiririka na yamesambaa pale kijijini. Nimejaribu kuomba mheshimiwa pale halmashauri angalau atupe fedha hata milioni 50 tuweze kujenga tanki la kutunzia maji ili angalau yaweze kusambaa vizuri kwa kujenga mabomba kwa wananchi wa Totowe na maeneo na mambo. Je, serikali inanisaidieje mimi kama mbunge nimefanya juhudi kutafuta maji alafu maji yanatiririka bila kujengewa tanki, ili angalau wanipe fedha nikajenge tanki maji yaweze kuenea pale Totowe? Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu swali moja la Mheshimiwa Mulugo kama ifuatavyo. Alichokisema ni kweli, na mimi nimesema baada ya kumaliza bunge mwezi wa 7 nitamuomba Mheshimiwa Waziri nianze na mkoa wa Songwe, kwa sababu halmashauri za mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika suala la utekelezaji wa miradi ya maji hawakufanya vizuri, na leo katibu mkuu anaongea nao kule Morogoro ili kuona hizi halmashauri ambazo hazikuperform vizuri zina matatizo gani. Wakati maelekezo tumetoa, baada ya bajeti wanatakiwa kufanya manunuzi, lakini hawakufanya manunuzi kabisa. Nitakapokuwa nimekuja Mheshimiwa mbunge, tutaliangalia hili ili tuweze kuweka utaratibu wa kwenda haraka wananchi wapate maji.
Asante. Na nakumbusha tena ruling ya kiti ya kuwa waziri wa maji atapoitwa kwenye kamati ya bajeti, wadau wa maji wote waalikwe waende wakazungumzie hoja za maji kwenye